Hatukuomba kuzaliwa, kama tulijikuta tunaishi kwenye dunia, ili hali hatujui hata siku yetu ya kufa ni ipi. Kwa nini tunapata pressure juu ya haya maisha ambayo tulijikuta tunaishi nayo? Uhalisia wetu unapatikana kwa yeye ambaye alituamulia kwa kipindi hiki tuwepo kwenye hii dunia. Yeye ndo ambaye ana taarifa zetu zote na yeye ndo ambaye anajua kila kitu kuhusiana na sisi. Ndio maana Mungu akasema tupumzike katika yeye, kwa sababu yeye alishafanya kila kitu tayari kwa ajili yetu. Kupumzika huku itakuwa ni pale tutakapojua kwamba maisha ni yeye ndo amesababisha sisi tuweze kuishi kwenye dunia. Lakini sasa katika kuweza kujua yale yatupasayo kuyatenda, haikwepeki kwamba kuna funguo ambayo inabidi ifungue ili tuweze kujua yapi yatupasayo kuyatenda. Na ufunguo huo ni maarifa. Maarifa ya yale Mungu ambayo ashayafanya tayari kwa ajili yetu ndiyo ambayo yatatusaidia kuweza kuishi katika hayo ambayo alitaka tuyaishi. Na maarifa hayo utakayoyapata ndipo tunasema imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa maana sasa tutakapozidi kusikia na kujifunza zaidi na zaidi kuhusiana na neno la Mungu, ndipo imani yetu itatengenezeka. Na ndiyo hiyo itatusaidia kuweza kupata maono makubwa ya kule tunakokwenda. Kwa maana maono yako itatokea ukiyaona ndani ya maindi yako, ndani ya vile uwazavyo. Biblia inasema wazavyo nafsini wake ndivyo alivyo. Kwa maana itakuwa ni pattern, ni sehemu ya maisha yako. Utaishi na kuweza kufurahia na kuenjoy yale mambo ambayo Mungu alitaka tuyafanye katika yeye. Ndio maana Mungu katika yeye, katika yote hayo, yeye anasema hivi, hebu nitwisheni mimi fadhaa zenu, dhiki zenu, mizigo yenu, nitwisheni mimi, kwa sababu mimi ndo ambaye najua sababu ya nyinyi kuwaumba. Kwa nini mnataka kujipa pressure zisizo na msingi? Tutulie katika yeye. Anawanyanyua wanyenyekevu. Je, wewe ndugu yangu umenyenyekea katika yeye? Au namna ya dunia inakuwa inatuvuruga na kutuchanganya tushindwe kujua thamani ambayo Mungu ametupa, thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu? Ni kweli maisha sometimes yanaweza akatuamulia namna fulani ya kuishi kulingana na majukumu mbalimbali ambayo tunakuwa nayo. Lakini bado Mungu anatuambia kama ndege wa angani naweza nikawalisha, kama ndege wa angani, kama vitu mbalimbali, mimea inavyopendeza, ni mimi ambaye nafanya hayo. Sembuse wewe mwanadamu ambaye nimekuumba kwa mfano wangu, kwa nini unapata pressure za maisha? Ukiwa na yeye, ukimkubali yeye na kumwamini na kumfanya kwamba yeye ndo kila kitu katika maisha yako, yeye atakuongoza. Kwa sababu Biblia inasema vitu vyote vinavyoonekana vinatokana na vitu visivyoonekana. Kwa maana kumbe uhalisia wa kila kitu unatokana katika ulimwengu wa kiroho. Lakini wewe una mwili, utaishije katika ulimwengu wa kiroho? Au utawezaje kuyapata hayo yaliyo katika ulimwengu wa kiroho? Kama ndivyo, mimi mwanadamu nina mwili, roho na nafsi. Nafsi ndo ambayo inakuwa inanisaidia katika kuweza kujua yale yaliyo katika ulimwengu wa kiroho, yanaweza kuinterpret. Then sasa kwa kutumia Biblia ambao ni kioo cha mimi kujitazama, ndipo nitaweza kuelewa sasa, okay, Mungu anasema hivi, Mungu anasema hili, Mungu anasema hili. Kwa maana nazungumzia neno la Mungu, scripture, then nazungumzia word, maandiko yaliyopo pale, revelation, mafunuo ambayo nitayapata kutoka kwenye neno la Mungu, kwa sababu huo ndio msingi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo itakuwa ni key ya kunisaidia kuweza kwenda mbele zaidi. Kumbuka, you have to relax. Haya ni maisha ambayo Mungu amekupa, hujagharamia chochote, sijagharamia chochote, lakini tumejikuta tumeishi. Kwa nini tuna panic? Kwa nini tunapata pressure isiyo na msingi? Yeye ndiye ambaye amesababisha sisi tuwepo, na yeye ndiye mwenye taarifa zetu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, acha panic, Rest katika yeye ili yeye afanye kazi ndani yetu, kwa sababu yeye alishamaliza kila kitu. Kwa sisi inabidi tuweze kujua pattern ambayo ni ya maarifa ili tuweze kwenda sawa sana vile Mungu ambavyo alikusudia. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.